Vizuri sana sana, imetengeneza nafasi nyingi sana sana. Yaani kikubwa ni umakini tu. Umakini na watu kuamini kwamba ya kazi imekwisha. Yaani haya mashindano ya CAF lazima wakubali kwamba haijaisha mpaka iishi. Yes, unaweza kuona timu pinzani ambavyo waliweza kutupress kipindi cha pili. Kwa hiyo umakini na kutumia kila nafasi ambayo tunaipata ni jambo zuri. Yaani tunapaswa kutumia kila nafasi ambayo tupunguze utoto. Yes, mtu kama Charles Ahoua leo amefanya utoto mwingi sana. Nimekwazika vibaya mno. Yaani sikufichi, yaani niko out of mood. Yaani licha tumepata alama tatu lakini niko out of mood. Kila timu inapambana. Yaani mashindano haya ya CAF ni mashindano makubwa. Kila timu inapambana. Kila mtu anataka kushinda kwenye uwanja wake. Tumeshinda sawa kwenye uwanja wetu. Lakini namna ambavyo performance ya timu tunatengeneza nafasi, tunashindwaje kuzitumia? Yaani unaona kabisa hata pale Ali Mzuri angekaa yeye angefunga. Yes, yaani wewe ungekaa pale ungefunga. Lakini unaona timu inapoteza nafasi. Kitu ambacho hakipaswi kuwepo. Yaani wanabidi wajitathmini wachezaji wetu. Tunawapenda, tunajua wanapambana sana. Tunawaheshimu, tunaheshimu. Huwezi kumlaumu kocha. Yaani kocha sehemu ambayo utamlaumu labda sehemu ambayo amefanya sabu ya Kibu Denis akamuingiza nani yule Mutale. Yes, Kibu Denis alikuwa anaweza kukaba. Mutale ana uwezo wa kupress mbele lakini akipoteza mpira akabi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafikiri wachezaji wangu waongeze umakini. Hicho ndio ambacho nawasihi. Umakini ni kitu cha hali ya juu sana. Wanapaswa kukiongeza kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, kila timu inahitaji ushindi, aidha ugenini, na safari hii ukizubaa unapigwa kwako, na ukitaka kuthibitisha hilo, mechi jana watu wamecheza na wamepigwa kwao. Hapa hapa, sio mbali, sio sijui hapa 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 nyumbani, unapigwa kwako. Sasa unashenyetwa vizuri tu nyumbani kwako.
Tobolewa.
Yaani usikae kusema eti oh niko nyumbani. No, ukitengeneza nafasi itumie. Sasa hiyo atoki mtu ni ya Simba Sports bwana wewe.
Nyumbani atoki mtu sio na nini?
Wao wengine sio wamedandia mtungu wa vibwengo. Huyo asija kaondoa gari yake bwana. Wewe bwana tulia bwana.
Hawezi kuondoka.
Kwa hiyo wao wamedandia tu mtungu wa vibwengo, hicho ndo ambacho kimewakuta. Kuigaiga unaangalia vya kuiga.
Nao wameleta, umeona Simba mmeenda kumleta master plan David Fadlu. Unaona wameenda kuchukua Mjerumani, Mjerumani kaanza na barabara. Imekufurahisha kazi ya kwanza Mjerumani?
Kwanza mwalimu wao siwezi kumlaumu. Hauwezi kumlaumu mwalimu. Lakini utawalaumu watu ambao walikuwepo kabla ya mwalimu mpya. Yaani huwezi kumlaumu kocha. Haya, kocha unamlaumu kwa kitu gani? Yule mwalimu ni mgeni. Yaani ni kama kuku apotee huko aibiwe. Utamlaumu nani? Na hujamfunga kamba. Yes, pale kulikuwa na nanio na coach.
Manager.
Yes. Sababu zilizofanyika jana kwenye mechi, labda niwasaidie tu. Mimi sijasomea ukocha lakini labda niwasaidie tu kwa ushauri. Timu yao jana ilifeli kwenye sehemu ya kiungo wakati. Sababu walizofanya zilikuwa ni sababu za ovyo kweli kweli. Yaani huwezi kumtoa Max Nzengeli ukamtoa na Duke Abuya, afu kamuingiza Chama, ukamuingiza nani yule mwingine?
Chama
Na nani mwingine? Walimuingiza Chama na nani?
Musonda.
Na Msonda.
Na Msonda.
AFCON ile wanaita.
Hamna kitu ambacho amefanya. Yes. Nikuuliza na jana na cha nani?
Kiwango cha MVP kimekufurahisha? MVP aliyotolewa na mabodyguard hapa.
Aloibua simu. Aziki. Yule tulimkabidhi Hamisa tu basi. Na tunashukuru kazi imeenda vizuri. Na haikutakiwa kumaliza mechi jana.
Azizi.
Yes, kuna wakati wapunguze mahaba. Yaani wapunguze mahaba wacheze mpira. Hakutakiwa kumaliza mechi jana Aziz Ki. Huwezi kumtoa Max Nzengeli afu unamuingiza unamwacha Dube. Hey, jamani yule ni mshambuliaji.
Kama Jobe.
Bwana. Yaani yule na Jobe ameshana kitu kimoja. Urefu. Ila tabia ni zile zile.
Sana sana Tunda.
Lakini Dube steka kweli ke upepo tu.
Hamna yule Dube bwana mechi. Yaani yule kama gari bovu. Tipu shamba tipu gereji. Hamna kitu bwana wewe.
Dube yule. Alikuwa anafungana kila siku.
Hamna mchezaji.
Hivi K Mziwanda.
Toka aingie Tanzania Dube hajawahi kuchukua ufungaji bora. Hata namba 4 hajawahi kushika.
K Mziwanda.
Namba 2 alisha kushika.
Mwaka gani?
Ule mwaka ambao Kagera anakuwa mfungaji bora, yeye anafikisha goli 14. Namba 2 alikuwa yeye, namba 3 akawa John Raphael Bocco.
Nimesahau.
K Mziwanda. Mwaka jana ulikuwa na ugomvi na Jobe mpaka akafukuzwa. Kwa msimu huu Mukwala kwa kiwango anachokionyesha baadhi ya mechi performance yake ni ndogo. Je, unaona ugomvi wako na Mukwala utaanza?
Jobe ya kuaga mchezaji kwanza. Lazima tuelewane vizuri. Mukwala ni mchezaji. Kinachotakiwa kinachomkosi yeye ni utulivu.
Yes, utulivu. Nafikiri anataka kuonyesha vitu vingi kwa wakati mmoja, kitu ambacho hakiko sawa. Anabidi atulie, arelax. Yes, yani anataka ku improve kwa wakati mmoja. Yani anataka kuonyesha watu kwamba naweza kufanya kitu fulani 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 fulani. Vitu haviji hivyo. Mimi ninachomuomba arelax, atulie. Huyo huyo Mukwala unayemzungumzia ndio mtu pekee alitufanya tukashangilia mpaka tukalia wakati tunacheza pale Kigoma. Yes, kwa hiyo ni mchezaji ambaye anataka kuimprove vitu vingi kwa wakati mmoja. Anatakiwa kutulia. Yeye ni striker namba 9, namna ambavyo anacheza, anakuja mpaka chini sehemu ya viungo. Yaani mtu fulani ambaye anataka kufanya vitu vingi ambavyo yeye astahili. Yaani kazi yake ni kukaa, watu wamlishe, afunge magoli. Lakini leo pia ameweza na ili muone mtu ni mchezaji mzuri pia ni namna ambavyo anatengenezewa nafasi na namna ambavyo anazitumia. Leo kuna sehemu nilijua kabisa nyavu imetoboka. Lakini binafsi ni mchezaji.
Lakini kwa kocha wa Simba kadi siku hadi siku anavyobadilisha kikosi chake, hii inaonyesha kuwa kocha wa Simba bado hajapata first 11 bado. Kwako hii unaizungumziaje? Kwa sababu mashindano haya yanahitaji uzoefu mkubwa na wachezaji wanahitajika kuwa first 11 ili kuleta matokeo. Hii kubadilisha badilisha haiwezi kaleta changamoto kufikia ile nani passion yenu ya kufika hatua finali.
Nafikiri ni vyema tuheshimu maamuzi ya mwalimu. Mwalimu anafanya rotation kwa wachezaji na unaona kila mchezaji ambaye anapata nafasi anajitahidi kuonyesha kwamba yes, mwalimu amenipa nafasi, acha nionyeshe kitu fulani. Kwa hiyo tumwache mwalimu afanye kazi yake.